Ambaye ametupa nafasi hii ili tuweze kuyasikiliza maneno ya Mungu. Na kwa sababu muda umeenda sana, nitahubiri kwa kifupi. Haleluya, haleluya. Nitahubiri kwa kifupi. Kuna somo ambalo Jumatano moja kabla sijasafiri nililipitia kwa ufupi sana, na nilipokuwa nikiendelea kutafuta ujumbe wa siku ya leo, Roho Mtakatifu akaniambia, nilishakupa somo. Haleluya, haleluya. Nilishakupa somo. Sasa wale waliokuwepo katikati ya wiki huwa tunakuwepo wachache, lakini kumbe inawezekana Roho Mtakatifu angetamani ili somo watu wapate kulisikia. Amen. Na somo hilo linasema kuenenda kwa Roho. Kuenenda. Asubuhi chombo kilikuwa vizuri sana. Unajua ukiona ubiri unajua sauti iko hivi, alafu nasikia tena imerudi chini, inasumbua. Bwana tusaidie sana. Siku nyingine mkiseti vizuri msiwe mnagusagusa. Mafundi mitambo mpo? Mikono huwa inaharibu. Kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Na nimejiuliza kwa nini Mungu anataka tujifunze zaidi kuhusu kuenenda kwa Roho. Ni kwa sababu wakati tulioufikia ni wakati ambao tunapaswa kama kanisa kumruhusu Roho Mtakatifu atembee ndani ya maisha yetu. Haleluya. Dunia tunayoishi sasa sio salama. Haleluya. Dunia sio mahali pazuri sana sasa hivi kuishi. Watu wanaishi katika hofu, watu wanaishi katika mashaka, watu wanaishi hawajui kesho itakuwaje. Bwana tusaidie sana. Lakini Biblia inatutia moyo sisi tulio wa Kristo kwamba maisha yetu ni maisha ambayo yana uhakika na ni maisha ya usalama katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tulio nao ni wakati ambao Mungu anatamani tuenende kwa Roho. Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza, msomaji una mic tayari? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza
Yes. Mstari wa 21 hadi
sura ya 3 mstari wa 21 hadi mstari wa 23.
Neno Mungu linasema, basi mtu yeyote na nitarudia. Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu, kwa maana vyote ni vyenu, kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu. Ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuenenda kwa Roho. Lakini mstari wa utangulizi Paulo anazungumza na Wakorinto akiwaonyesha kuto kujisifu kwa sababu ya mwanadamu ama kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Narudia tena. Paulo anaongea na Wakorinto, anaonyesha kwamba ili wapate kuwa sawasawa na kusudi la Mungu hawapaswi kujisifu kwa sababu ya mwanadamu yeyote ama kwa sababu ya vitu Walivyo navyo. Lakini anaonyesha kwamba watu wanapaswa kufurahi ama wanapaswa kujisifu kwa sababu wao ni Wakristo, ni mali ya Kristo. Haleluya, haleluya. Tunapokuwa tumeokoka, tunapoacha matendo ya kale, tunapoacha maisha ya giza, tunaingia kwenye mfumo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ama tunaondoka kwenye mfumo wa kuishi maisha ya tunasema limited life, maisha ya kuwa na ukomo wa fikra. Tunaingia kwenye hali ya kuwa na fikra zinazowaza mbele zaidi kuliko mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ama kwa lugha nyingine, tukisoma katika Wakorinto, nafikiri ni wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15, sura ya 5 mstari wa 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Manake mtu aliyeokoka hahesabiwi kwa mambo ya kale aliyoishi nayo, anahesabiwa kwa mambo ya sasa anayoishi nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anazungumza na Wakorinto ya kwamba wasijisifu kwa sababu ya Paulo, wasijisifu kwa sababu ya Apolo, wasijisifu kwa sababu ya mitume na manabii, wasijisifu kwa sababu ya wachungaji wao, anasema wao wanapaswa kujijua kwamba ni watu wa Kristo, watoto wa Kristo. Na ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, tunapaswa kujihesabu kwamba ni watu wa Kristo. Sasa kwa nini ninafundisha habari za kuwa Kristo? Na asubuhi tumefundishwa habari za imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alipokuwa kwa Mungu alikuwa ni roho. Alipokuja duniani akaingia katika mwili. Sawasawa na wewe. Huu mstari huwa nauhubiri mara kwa mara kwamba kabla Mungu hajatuumba alitujua, na tulipokuwa tumboni kwa mama akatutenga, akatuchagua kuwa watu wake na watu wa kufanya huduma. Amen. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye miili tulikuwepo mahali fulani katika ulimwengu wa roho. Jipigie makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kabla hatujatokea duniani tukazaliwa katika matumbo ya mama yetu, tukabebwa miezi 9 tukazaliwa, tulikuwepo somewhere katika ulimwengu wa roho. Amen. Ni sawasawa na Yesu. Kabla hajaingia ndani ya Bikira Mariamu alikuwepo katika ulimwengu wa roho pamoja na Mungu, na alipozaliwa akaishi duniani, kwa sababu kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu, na aliishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Alitamani kutembea kwa roho ili aweze kufanikisha mission ambayo Mungu amemleta nayo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajua Yesu ni mwanadamu wa kwanza ambaye alimpendeza Baba yake. Alitembea katika makusudi ya Mungu, sio kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, ni kwa sababu alitembea katika roho, ni kwa sababu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa na mwili kama wa kwangu na wa kwako. Aliweza kuumia, aliweza kuona njaa, alikuwa na hisia, alikuwa na mapenzi, alikuwa na kila kitu ambacho mwanadamu anapaswa kuwa nacho. Lakini kilichomfanya Kristo awe mshindi, aliishi katika roho. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini nimeanza na mstari huu wa Korinto kwamba tusijisifie? Mimi ni mchungaji wenu, si ndio? Nimemsikia mmoja anasema jamani, mchungaji wetu ni sawa, mchungaji yupo, lakini Mungu anachokitaka ili tusiondoke kwenye flow, tusiondoke kwenye flow ya mapenzi ya Mungu.
Mungu hataki tujisifu kwa sababu ya binadamu wenzetu. Mungu hataki tujisifu kwa sababu ya vitu tulivyo navyo. Mungu hataki tujisifu kwa status. Ila Mungu anataka tu maintain Ukristo. Manake ukiwa Mkristo ni lazima uishi sawasawa na Kristo alivyoishi. Kristo alifanya kazi ya babake. Kristo aliishi maisha ya upendo. Kristo aliishi kwa kuwahurumia watu. Kristo aliishi kwa kumpenda babake. Hakuyatenda mapenzi yake, aliyatenda mapenzi ya babake. Kwa hiyo sawasawa na Kristo alivyoishi, na sisi tunapaswa kuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo huyo huyo aliyekuwa anaongea na Wakorinto anaongea na Wagalatia. Anaongea na Wagalatia sura 5 mstari wa 16. Soma mstari mmoja tu kwanza. Wagalatia sura 5 mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema,
Nampenda Paulo, ni mwalimu mzuri sana. Haleluya.
amen. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo ambaye mwanzoni alikuwa na walimu wazuri sana wa dini yake. Alifundishwa vizuri dini ya Kifarisayo, alikuwa ni Farisayo mzuri sana, na alikuwa na ile zeal, tunasema ile shauku ya Kifarisayo, na alikuwa tayari kupigania Ufarisayo, alikuwa tayari kupigania imani yake ya Kifarisayo. Lakini alipokuwa amempokea Kristo, amebadilishwa maisha yake. Hatembei kwa kufuata dini, bali anatembea kwa kufuata Roho Mtakatifu. Anawaambia Wagalatia, anasema basi nasema enendeni kwa Roho. Enendeni kwa Roho. Kwa nini wanatakiwa kuenenda kwa Roho? Anasema kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dunia inatembea katika mfumo wa kutazama mambo yanayoonekana. Amen. Leo mchungaji wenu sina gari, si ndio? Nitakuaga nayo baadaye. Sina gari. Sasa ninaweza nikaenda nikafika mahali nikapata gari. Kwa sababu gari nimeipata inanirahisishia usafiri. Nikasema yes, nimefanikiwa. Nilikuwa ninaomba mara 5 kwa siku, napunguza, naanza kuomba mara 2 kwa siku. Kwa nini? Nimefanikiwa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mafanikio ya mtu hayapaswi kumpunguzia uwezo wa kumpenda Mungu. Kumbe mafanikio yanatakiwa ya kuongezee upendo kwa Mungu. Unapofanikiwa usipunguze upendo. Unapofanikiwa ongeza upendo. Sasa hili nikilisema wanandoa wataniunga mkono. Amen. Wakati mwanaume ameleta mahitaji ya pale nyumbani, ndipo mama anaongeza upendo kwa mumewe. Kweli si kweli? Lakini kwa kanisani ni kinyume. Watu wanapopata mafanikio ndipo wanaporudisha uwezo wa kumtafuta Mungu chini. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujatoa chumba kizima ndani ya maisha yetu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamtamka kwa nadharia. Tunamtamka kwa nadharia. Lakini matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya kanisa hatuoni. Kweli si kweli waumini? Kweli si kweli? Hawataki wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumuunge mkono Paulo. Anasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Sasa nataka tuzione tamaa za mwili au matendo ya mwili. Hebu endelea mstari ule wa 17. Endelea mstari wa 17. Tuone kwa nini tunapaswa kuenenda kwa Roho. Twende.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho.
Mwili, ngoja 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 ngoja. Wangapi wana miili hapa? Hakuna hata mmoja. Oh, okay. Kuna wachache tu ndio hawana miili. Hili fundisho haliwahusu. Wale wenye mwili twende nao. Twende. Anasema kwa sababu mwili tamaa yake ni kushindana na roho, na roho nayo inatamani kushindana na mwili. Kwa hiyo kuna ligi ambayo huwa inachezwa kila siku, iwe ni usiku iwe ni mchana. Hiyo ligi ndani ya mwili huwa inachezwa. Amen. Amen. Wakristo, naomba mnisikilize. Tunapoishi katika mwili, kuna mchezo unaoendelea kati ya mwili na roho vikipingana. Maanake mwili hautaki roho ifanye na roho haitaki mwili kufanya. Anasema hizi zimeshindana. Nani nikuulize swali? Ulishawahi kulala usiku alafu saa 9 ukaona usingizi umeisha, alafu nasikia unatamani kuomba, alafu inafika mpaka saa 12 hujaomba? Ilishawahi kutokea? You were in battle. Ulikuwa katika vita. Roho ilikuwa inakwambia omba. Mwili unakwambia jana ulikuwa kazi, ulikuwa busy. Jana ulifanya mazoezi. Hebu kaa tulia kidogo, utaomba kesho. Mwili unapingana na roho na roho inapingana na mwili. Haya ndiyo maisha every day tunaishi nayo. Tunaishi nayo. Kwa hiyo kama tunataka mwili uweze kutii, ni pale ambapo tutaruhusu roho itawale, mwili tuunyamazishe. Mwili tuunyamazishe. Na tutaunyamazishaje? Ni pale ambapo tutaachilia maisha yetu yakae chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ajae ndani yetu. Roho Mtakatifu ajae ndani yetu. Hapo ndipo tutaweza kuyatenda mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Haya, mstari wa 10 na unaofuata.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ndio. Ndio.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Mkiongozwa na Roho hamtatenda maongozo ya mwili.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Jamani, matendo ya mwili, haya matendo ambayo tunakwenda kuyasikiliza, haya matendo tunakwenda kuyasikiliza yanatendwa na mwili.
ni dhahiri,
Tuanze.
Ndiyo haya: uasherati,
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Si tunajua maana ya uasherati? Au mnaogopa kusema? Kwa sababu mmeokoka sana hamtendi. Yaani hata nikimalizia hapo kwenye hayo matendo nitakuwa nimemaliza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema matendo ya mwili ni dhahiri, sio matendo ya shetani. Ya mwili, yaani maana yake ukijikuta umetenda, shetani yuko pembeni, hayupo pamoja na wewe. Ushawahi kuona mtu amefunana anasema shetani, shetani?
Lakini Paulo anasema.